بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني بن عبد الواحد بن علي بن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه Umdatul Ahkam من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان. كتاب اللعان. كتاب اللعان، hiki ni chuo cha li'an, kulaaniana au kuwapizana. Sababu li'an ni masdar ya la'ana yula'inu, ambayo inatokana min al-la'n, na al-la'n huwa at-tard wal-ib'ad, kufukuzwa, kuwekwa mbali, kutolewa. Na muradi katika sheria ikisemwa al-li'an ni shahadatun muakkadatun biaymanin, ni ule ushahidi wenye kutiliwa mkazo kwa viapo, maqrunatun bila'natin, wenye kuambatanishwa na laana au ghadhabin, au kuambatanishwa na ghadhab za Allah tabarak wa taala, bisababi rami الزوج زوجته بالزنا, kwa sababu ya kumtuhumu mume kumtuhumu mkewe na uzinifu. Ikitokea hivyo mume akawa anamtuhumu kwamba mke wake amezini au kumkataa mtoto, yeye ndiye baba au ndiye mume na huyu ni mkewe, amepata ujauzito au amezaa mtoto, akitazama aona hapana, huyu si mtoto wangu. Haya, baba yake nani? Kama wewe si mtoto wako. Sasa hapo itakuwa tayari ushaleta tuhuma ya zinaa, kwa hiyo kutahitaji kuwapizana viapo. Na hii ni katika jumla ya mambo mazuri yanayopatikana katika Uislamu, na lengo lake ni kuchunga heshima za watu na haki zao. Kama lau huyu aliyeleta tuhuma kama hii si mume, ni mtu kando, mtu mwingine anamtuhumu mke au mume ambao si wanandoa, basi huyu aliyeleta tuhuma hii anastahiki kutandikwa viboko 80 au alete ushahidi wa watu wanne walioona. Kwa hiyo lengo ni kulinda heshima za watu. Lakini kama ni mume, basi mume yeye hatachapwa viboko. Taambiwa kama mke wako wasema kama mke wako amezini, fanya naye li'an. Kama wasema huyu si mwanao, fanya li'an. Kinyume cha hivyo itakuwa sasa hii ni kumdhalilisha tu mwanamke. Kwa njia ya kujitoa katika hilo ni kufanya viapo. Mwanamume ataapa na mwanamke naye ataapa. Na kama mwanamke atakubali, atakiri kwamba ni kweli hayo anayosema mume, basi atafanywa rajmu, atapigwa mawe mpaka kufa. Kwa hiyo chini ya mlango kitabu hiki kuna ahadithi, au chini ya mlango huu kuna hadithi zimetajwa zinazohusiana na kadhia hii. Na haya ni mambo yaliwahi kutokea huko mwanzo katika zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema an Abdullah bin Umar, mapokewa kutoka kwa Abdullah bin Umar Radiyallahu anhuma anna fulan ibn fulan qala, kwamba fulani ibn fulan amesema. Hakutajwa hapo kwamba huyo fulani ni nani, inasemekana kwamba ni Uwaimir bin al-Harith bin Zaid al-Ajlani al-Ansari. Anna fulanan, kwamba fulani ambaye ni Uwaimir ibn fulani, yani ibn al-Harith bin Zaid al-Ajlani, qala ya Rasul Allah, alisema ewe mtume wa Allah, araaita, nipe habari, unaonaje ya Rasulullah, la an law wajada ahaduna imra'atahu ala fahisha. Allaw أن مخففة من الثقيلة واسمها ضمير الشان محذوف، لون شرطية، جملة شرطية خبر أن، جملة أن مفعول أول يا رأيت، لمفعول أول يا رأيت، جملة كيف يصنع بين مفعول الثاني، جواب يا لون محذوف. وأنا سمع أرأيت، nipe habari, allau kwamba mambo yalivyo, au kwamba lau mmoja wetu, la allau wajada ahaduna, kwamba lau alimkuta mmoja wetu mraatahu, mke wake, ala fahishatin, juu ya zina, amemkuta mke wake katika zina, kaifa yasna'u, vipi atafanya, atafanya nini? Anatakiwa aseme au anyamaze? Yawe yameisha, kashashuhudia mwenyewe, afanye nini? In takallama takallama biamrin adhimin, akizungumza atakuwa amezungumzia jambo kubwa. Ni jambo kubwa hili atakalolitaja hapa, atakiwa alete mashahidi, alete kadha kadhalika, watoto watakuwaje, wakwe, ndani yake kuna hadi ya kadhi, atandikwa bakora 80. In takallama takallama biamrin adhim, akizungumza atakuwa amezungumza jambo kubwa. Wa in sakata sakata ala mithli dhalik, na akinyamaza atanyamazia mfano wa hilo. Aweza kunyamaza, umeona, alafu kae kimya tu, basi ameisha, basi rudi nyumbani, mambo yameisha, tuendelee kuishi tu. Haiwezekani, jambo kubwa tena hilo. Qal fasakata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam falam yujibu, kasema mpokezi, akanyamaza Mtume sallallahu alayhi wasallama hakumjibu. Falamma kana ba'da dhalik, ilipokuwa baada ya hapo, yani baada ya muda huo, atahu faqal, alimwendea akasema, inna alladhi sa'altuka anhu qad ibtulitu bihi. Huyu bwana Uwaimir al-Ajlani akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, ile jambo nililokuuliza mimi nimepata mtihani na jambo hilo, kama nimemuona mke wangu mimi. Inna alladhi sa'altuka anhu, hakika lile ambalo nimekuuliza wewe kuhusu hilo, qad ibtulitu bihi, nimejaribiwa, nimepata mtihani mimi kwa jambo hilo, nimepewa mtihani mimi kwa jambo hilo. Faanzala Allahu ta'ala hadhihi alayat fi surati an-Nur, akateremsha Allah aliyekuwa ametukuka aya hizi katika surati an-Nur, akaziteremsha aya hizi katika surati an-Nur aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yarmuna azwajahum, na wale ambao wanawasingizia, wanawatuhumu wake zao, ndio maana ya azwajahum. Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha aya hiyo ya 6 katika surati An-Nur, walladhina yarmuna azwajahum, na wale ambao wanawatuhumu wake zao. Alafu aya ikaendelea, walam yakul lahum shuhadau, Na hawakuwa na wao ushahidi, hawana wao ushahidi, illa anfusuhum, isipokuwa nafsi zao tu, wameshuhudia wao wenyewe. Fashahadatu ahadihim, basi ushahidi wa mmoja wao akiwa alitoa ushahidi, arba'u shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin, ni viapo vinne kwa jina la Allah tabaraka wa taala kwamba yeye ni katika watu wa kweli. Walkhamisatu, na mara ya tano, anna la'nata Allahi alayhi, kwamba laana ya Allah ishuke juu yake, in kana min alkadhibin, akiwa yeye ni katika waongo, ajiapize, sema wallahi wa billahi wa tallahi, aape mara nne, na mara ya tano aseme kwamba laana ya Allah inishukie mimi kama mimi ni muongo. Aape mara nne kwamba yeye ni mkweli, na ya tano ajiapize mwenyewe, basi na laana ya Allah ishuke juu yangu kama mimi ni muongo. Sasa akishasema namna hiyo, yeye tayari amesalimika, tumsubiri mwanamke anasemaje. Sasa Allah tabaraka wa taala akasema, wayadra'u anha al'adhaba, na atajiepusha, atajiondoshea yeye mwanamke adhabu. Kwa lipi? An tashhada arba'a shahadatin billah, na yeye kushuhudia au kuapa viapo vinne kwa jina la Allah, innahu, kwamba yeye mumewe, kwamba huyo mumewe, minal kadhibin, katika warongo. Innahu la minal kadhibin, kwamba huyo mume wake huyo ni katika waongo. Wal khamisata, na mara ya tano aape, anna ghadhaba Allahi alaiha, kwamba ghadhabu za Allah zishuke juu yake mwanamke, in kana min as-sadiqin, akiwa mume wake ni katika wakweli. Ajiapize mwenyewe, aombe ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kuzishuke juu yake. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipofuatwa na Uwaimir al-Ajlani akamwambia Rasulullah, lile jambo lililokuuliza qad ibtulitu bihi, mimi nimepewa mtihani kwa hilo. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hizi kwamba utaratibu ni huu, na kisha akasema walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuh, na lau si fadla za Allah zilizoko juu yenu na rahma zake, wa an mkipata tabu mngeangamia, lahalaktum, wa anna Allaha tawwabun hakim. Sasa anasema fatalahunna alayhi, akazisoma aya hizo juu yake, yani akamsomea hizo aya, wa wa'adhahu, na akampa mau'idha, wa dhakkarahu, na akamkumbusha, muogope Mola wako, kumbuke Allah, kuna kiyama, kuna hisabu, utaulizwa, usema kuwa mkweli bwana, angalia sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa mau'idha na akamkumbusha sana Uwaimir asilichukulie jambo hili kwamba ni jambo jepesi. Wa akhbarahu, na akamuelezea, akampa habari, anna adhaba ad-dunya ahwanu min adhabi al-akhirah, kwamba adhabu ya duniani ni nyepesi zaidi kuliko adhabu ya akhira. Adhabu ya hapa duniani ni ndogo tu, lakini adhabu ya akhira ni ashaqu, ni ngumu zaidi. Faqala la, akasema hapana. Akasema Uwaimir, hapana ya Rasulullah, walladhi ba'athaka bilhaqqi, na apa kwa yule ambaye amekutuma wewe kwa haki, ma kadhabtu alaiha, sikumzulia uongo. Walladhi ba'athaka bilhaqqi, na apa kwa yule ambaye amekutuma wewe kwa haki, ma kadhabtu alaiha, sikumzulia uongo. Thumma da'aha, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuita mke wake Uwaimir, akamuita akamwambia, muite mke wako aje, ambaye jina lake ni Khawla bintu Qais. Muite Khawla bintu Qais aje, mkeo aje hapa. Thumma da'aha, kisha akamuita, fawa'adhaha, akampa mau'idha, wa dhakkaraha, na akamkumbusha, Wa akhbaraha, na akampa habari, akamwelezea anna adhaba dunya ahwanu, kwamba adhabu ya duniani ni nyepesi zaidi, ni nyonge zaidi, yani adhabu ya dunia ni ndogo, min adhabi al-akhirah, kuliko adhabu ya akhira. Adhabu ya akhira ni ngumu. Faqalat, akasema Khawla bintu Qais, la, hapana, sikufanya mimi. Walladhi ba'athaka bilhaqqi, na apa kwa yule ambaye amekutuma wewe kwa haki, innahu lakadhibun, hakika yeye Uwaimir ni mwongo. Na mkweli nani? Uwaimir anasema na apa, la walladhi ba'athaka bilhaqqi ma kadhabtu alayha, naye anasema wallahi alladhi ba'athaka walladhi ba'athaka bilhaqqi innahu lakadhib. Kila mmoja anamkadhibisha mwenzake. Allahu almusta'an. Fabadaa birrajuli, akaanza na yule mwanamume. Mtume صلى الله عليه wasallam akaanza na mwanamume kumwapisha. Fashahida arba'a shahadatin billah, akaapia viapo vinne kwa jina la Allah, innahu lamina as-sadiqin, kwamba yeye ni katika watu wa kweli, katika wenye kusema ukweli. Wal khamisatu, na katika mara ya tano, anna la'nata Allahi alayhi, kwamba laana ya Allah ishuke juu yake, in kana min alkadhibin, akiwa ni katika waongo. Kama mimi na tunasema uongo, ninavyosema haya maneno ni ya uongo, namzulia huyu, basi laana ya Allah ishuke juu yake. Allahu musta'an. Thumma thanna bilmar'a, kisha akamfanyia kawili mwanamke, yani akamfanya wapili mwanamke. Thumma thanna bilmar'a, kisha akamfanya kawili, yani akamfanya yeye wa pili mwanamke. Fashahidat arba'a shahadatin billah, akaapa viapo vinne kwa jina la Allah, innahu la minal kadhibin, kwamba yeye Uwaimir ni katika waongo. Uwaimir ibn al-Harith ibn Zaid al-Ajlani ibn Zaid al-Ajlani amesema uongo. Wal khamisatu, na katika mara ya tano akaapa ni mwanamke, anna ghadab Allahi alaiha, kwamba ghadhabu za Allah zishuke juu yake hei mwanamke, in kana min as-sadiqin, akiwa Uwaimir ni katika wanaosema kweli. Thumma farraqa bainahuma, kisha Mtume akafarakanisha baina yao, akawaachisha, akavunja ndoa, kwa sababu watakishafanya liani kwamba kila mmoja amwambia mwenzake muongo, sio kweli, washaapa, basi ndoa imevunjika. Hawa waliofanya liani ni haramu kwa wao kuoana milele mpaka kiyama. Basi jambo lao lishakatika, lishaharibika, kuna tena ndoa baina yao. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, Allahu ya'lamu, Allah anajua, anna ahadakuma kadhibun, kwamba mmoja wenu ni muongo. Allahu ya'lamu anna ahadakuma kadhibun, Allah anajua kwamba mmoja wenu ni muongo. Haiwezekani nyote mkawa nyote ni wa kweli, haiwezekani, mmoja muongo. Fahal minkuma taibun, je, kuna miongoni mwenu nyinyi mwenye kutubia? Fahal minkuma taibun, je, kuna miongoni mwenu nyinyi mwenye kutubia? Thalathan, akasema, alisema hivi mara tatu. Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine, la sabila laka alaiha, huna njia wewe, huna njia wewe kwake yeye, huna namna tena ya kumrejea, basi jambo lishaharibika kwenu, huwezi tena kurudi kwake kusema basi yaishe, tuyazungumze haya turudi kama zamani. La. Qala ya Rasul Allah mali. Uwaimir anasema, akamwambia Rasulullah, haya mali yangu mimi nilitoa mahari bwana, sasa mahari yangu itakuwaje? Mali. Qala la mala lak, akasema Mtume swalla sallam, huna mali wewe. In kunta sadaqta alaiha, ukiwa wewe umesema kweli kwake yeye, kwa maana kwamba umesema kweli yale ambayo umeyadai ni kweli.
Fahuwa, basi mali hiyo, bima ni kwa kile, kwa sababu ya kile, au ni kwa badali ya kile, istahlalta min farjiha, ya ulichokihalalisha katika tupu yake, au itakuwa fabima, bima ni kwa sababu, bima bao itakuwa inasababia, bima stahlalta ni kwa sababu ya kuhalalisha, itakuwa ma masdaria, kwa sababu ya kule kuhalalisha kwako, min farjiha, tupu yake. Wewe si ulikutana naye ulimjami, basi khalas. Wa in kunta kadhabta, na ukiwa wewe umesema uongo kwamba hivi viapo vyote ulivyovitaja ni vya uongo, fahuwa, basi mali hiyo, abadu laka minha, iko mbali zaidi na wewe kuliko yeye. Yani mali hiyo itakuwa si yako tena, kwanza umemzulia uongo. Unafahamu? Kwa hiyo tukio la li'ani liliwahi kutokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama kabla ya kuteremka aya hii mara mbili. Moja yao ilikuwa katika tukio la Uwaimir ibn al-Harith ibn Zaid al-Ajlani, na ya pili ni katika kadhia ya Hilal ibn Umayya. Na katika hadithi hii Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma anaelezea kisa cha kile kisa cha kwanza cha Uwaimir, akiwa amelificha jina lake, fulana anna fulana ibn fulana, akamsitiri. Kaelezea hali ilivyokuwa, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akaitaja hukumu kwa mujibu wa aya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, aya katika suratu An-Nur kuanzia aya 6 mpaka aya ya 9. Walladhina yarmuna azwajahum ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. Kwa hiyo hadithi hii ina fawaidi nyingi. Ndio tuangalie hadithi nyingine inayofuatia kama hii pia. Yaani ziko hadithi zinazofuatana kama hizi, kwa hiyo tuziangalie kwanza, alafu tutakuja kueleza maelezo kwa ujumla insha Allah. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna rajulan rama imra'atahu, kwamba mtu mmoja alimsingizia mke wake, anamkusudia Uwaymir al-Ajlani. Wantafa min waladiha, na akamkataa mtoto wake. Wantafa min waladiha, na akamkataa, antabarra, amejitenga na yule mtoto kwa sababu mtoto pia si wangu. Fi zamani Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, katika zama za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Faamarahuma Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akawaamrisha wao mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, fatalaana, wakalaaniana, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah aliyekuwa ametukuka. Thumma qada bilwaladi, thumma qada bilwaladi liummi, kisha akahukumu, akamhukumu yule mtoto kunasibishwa na mama yake kwa nasabu na kwa irthi, kwamba basi huyu mama atanasibishwa na mama yake, nasabu yake na urithi wake. Wafarraqa baina almutala'inain, na akafarakanisha baina ya wale wawili wenye kulaaniana, tenganisha baina yao. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, jaa rajulun min bani Fazara, alikuja mtu mmoja. Jaa rajulun min bani Fazara, alikuja mtu mmoja katika Bani Fazara, jina lake kiitwa Dhamdham bin Qatada. Dhamdham ibn Qatada Alikuja ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema, inna imraati waladat ghulaman aswad, hakika mke wangu amezaa mtoto mweusi. Inna imraati, hakika mke wangu, waladat ghulaman aswada, amezaa mtoto mweusi. Sisi Waarabu sio? Sasa huyu mweusi kamtoa wapi? Bwana kwenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hal laka ibilun, je, una wewe ngamia? Una ngamia wewe? Qala na'am, akasema ndiyo ninao ngamia. Qala fama alwanuha, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni zipi rangi zao? Fama alwanuha, ni zipi rangi zao? Qala humrun, inasoma kwa sukuni ya mimu, humrun, ngamia wekundu, kwa sababu ni jamu ya hamra. Takdiri yake itakuwa hii ni khabari mubtada, takdiri yake hiya humrun, hao ngamia ni wekundu. Ukisema humurun kwa dhammi ya mim itakuwa ni jamu ya himar, punda. Humurun mustanfira, punda. Akisema humrun kwa sukuni ya mim kwa maana ya rangi nyekundu. Ay hiya humrun, alwanuha humrun, rangi zao ni nyekundu. Qala fahal yakunu fiha min awraqa, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, anapatikana katika hao ngamia wa kijivu? Kuna mwenye rangi ya kijivu? Kwa sababu awraq ni ashhab baina albayad wassawad, ni rangi ambayo imechanganyikana baina ya weusi na weupe, inakuwa inaitwa kijivu rangi ile, alwarqa alawraq. Mtume صلى الله عليه وسلم anamuuliza Dhamdham, fahal yakunu fiha min awraq, je, anapatikana katika hao ngamia mwenye rangi ya kijivu? Qala inna fiha lawurqa, akasema Dhamdham, hakika kuna katika hao ngamia wengi tu wa kijivu. Inna fiha lawurqa, hakika kuna katika hao ngamia wengi tu wa rangi ya kijivu. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, fa anna ataha dhalika, kutoka wapi amekuja na rangi hiyo? Hao rangi hiyo ya kijivu wametoka wapi na rangi hiyo? Na wewe unasema ngamia wako ni wa rangi nyekundu ndio ulionao, kijivu kutoka wapi? Fa anna ataha dhalika, ni kutoka wapi amekuja na rangi hiyo? Qala asa yakuna naza'ahu irqun, akasema huenda imemvuta yeye asili, labda pengine katika kizazi chake ngamia huyu babu yake huko sita alikuwa na rangi ya kijivu, labda asili imemvuta huko. Qala wa hadha asa an yakuna naz'ahu irqun, akasema na huyu naye huenda imepatikana, an yakuna, huenda ikawa naz'ahu irqun, imemvuta yeye asili, kwa sababu watu katika kizazi wanazaliana. Sema hao wa 10 na 12 hatujawaona, kwa hiyo kaambiwa huyu ni kama fulani, wale waliona huyu kama fulani, kafanana na babu yako huko, na pengine usifanane na babu aliyekuzalia baba, ukafanana na babu aliyekuzalia mama mia kwa mia, au babu wa babu yako aliyekuzalia mama, ambaye nyote nyinyi hamkuwa, hata nyinyi wazazi hamkuona, pengine ndio wafanana na huyu. Asili iko, hilo jambo lipo, kwa hiyo usipate wasiwasi. Haya.
Kama tulivyozungumza jana habari ya Zaid bin Haritha